يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا شبيه له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقضى بها حاجاتنا وتفرج بها كرباتنا وتكفينا بها شر أعدائنا، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير القائل في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Lau kuwa tumeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, basi bila shaka ungeliuona mlima huo ukinyenyekea, ukipasuka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni mifano tunawapigia watu binadamu ili wafikiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya Suratul Hashr aya 21 anamkumbusha mwanadamu umuhimu wa kuathirika na Al-Qur'an ndani ya nyoyo zetu, kwamba laiti Al-Qur'an ingeliteremshwa juu ya milima, basi milima ingelikuwa minyenyekevu, mutawadhian mutadhallilan, na hadi kupasuka, mutasaddian, kwa unyenyekevu wao mbele ya Al-Qur'an na kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mufassirun wanasema kwamba hii ni kumtia haya mwanadamu mwenye umbo dhaifu kabisa kuliko mawe na majabali kwa kutoathirika kwake na Al-Qur'ani inaposomwa hiyo. Taubihun lilinsani, hiyo ni kujua haya mwanadamu, ala adami tahashu'i, kwamba kwa ukosefu wa unyenyekevu wake, inda tilawati al-Qur'an, wakati inaposomwa Al-Qur'an, kwa sababu likaswati qalbihi, kwa sababu ya moyo wake mgumu, wa qillati tadabburihi, na kwa uchache wa kuitadabbur Al-Qur'ani. Ijapokuwa binadamu huyo moyo wake umeumbwa dhaifu zaidi kuliko milima na majabali. Na hiyo vile vile ni kinyume na dhamana aliyopewa mwanadamu na kuikubali juu ya Al-Qur'an, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliikabidhi amana hiyo juu ya mbingu na ardhi na majabali, lakini vikaogopa jukumu hilo na mwanadamu akaikubali, lakini mwishowe ikamshinda. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu, lakini innahu kana dhaluman jahula. Kwa hakika sisi tulikabidhisha amana hiyo kwa mbingu na ardhi na milima, na vyote hivyo vikakataa kuichukua dhamana hiyo na vikaogopa majukumu, lakini mwanadamu akaichukua, lakini baadaye akawa dhalimun, hataki kuijua hiyo Qur'an. Binadamu baadaye akawa dhalimu mkubwa nafsi yake, kwa kuwa ameichukua dhamana hiyo lakini haitekelezi, kwa kujifanya haijui dhamana hiyo, jahulan. Mbingu na ardhi na majabali vimeogopa taklifu hiyo, na walikuwa wakweli kwa kuikataa, lakini binadamu ameichukua dhamana hiyo na baadaye imemshinda. Mbali ya majabali na milima, majini vile vile wenye umbo lisiloonekana na macho yetu, na ni viumbe vyenye nguvu zaidi kuliko binadamu, hawakushindwa kuathirika na Al-Qur'ani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Taif mwaka wa 10 baada ya utume na meli 60 kutoka Makka, wakubwa na wakaazi wa Taif walikataa risala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vibaya sana, wakamfukuza na kumpiga mawe na miguu yake kutoka damu. Waja'alu yarmunahu, wakawa wanampiga mawe, Bilhijarati, kwa mawe, wa bikalimati, na kwa maneno, kwa matusi. Warajamuhu, na wakampopoa, hata ikhtasabana alahu bidimai, mpaka viatu vyake vikajaa damu. Na baada ya kufika mbali na kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujua ya kuwa watu wa Taif walikataa risala yake, kumbe kulikuwa na kundi la majini wakiisikiliza na kuathirika na risala yake. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Al-Qur'an, basi walipohudhuria walisema ansitu, nyamazeni, msikilize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilipokwisha somo walirudi kwa kaumu yao kuwaonya. Na maana ya al-insati, mufassirin wanasema ni kukubali Qur'ani katika moyo, al-iqbalu fil qulubi. Na hii vile vile ni kutiwa haya wakazi wa Makka na Taif, taubihu likufari Makka, kwamba majini wameathirika nyoyo zao na kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tena binadamu hawakuathirika. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kumwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika bi rabbina ahada. Na imeteremshwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Al-Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini na wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu Muhammad, Mola wetu sallallahu, Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum vile vile wameiamini risala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kuathirika nyoyo zao na Al-Qur'an. Umar ibn al-Khattab anasema kabla ya kwenda kwa dada yake kutaka kumpiga na baadaye kuingia Uislamu, aliathirika na Al-Qur'an alipokuwa akimsikiliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma Qur'ani katika Al-Kaaba. Umar anasema ilimpitikia katika moyo wake akisema, pengine huyu Muhammad anasoma mashairi. Basi hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akajibu kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Hakika hiyo ni kauli ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye heshima na sio kauli ya mtunga mashairi, machache sana mnayoamini. Halafu Umar radhiallahu anhu anasema ilimpitikia tena moyoni mwake kwamba pengine huyu Muhammad ni mchawi. Basi pale pale Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mdomo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu, wala biqauli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilu min rabbil alamin, na wala si maneno ya mchawi kama mnavyodhania, lakini ni uteremsho utokao kwa Mola wa viumbe vyote subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuja kwenye Uislamu, Umar ibn al-Khattab anasema kana hadha awwal wuqu'i nuwati al-islam fi qalbi, huu ulikuwa ni mwanzo wa kuingia mbegu ya Uislamu katika moyo wangu. Hasanul Basri ambaye ni tabi'i sahaba aliulizwa maneno nini maana ya man huwa almu'minu, akajibu kwa aya al-Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini ni wale ambao wanapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao hujaa hofu, na zinaposoma aya zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala basi wazidishia imani na kwa Mola wao hutegemea. Bali ya athari ya Al-Qur'ani juu ya majabali, majini, masahaba wakubwa na wafuasi wao, basi katika hadithi ya mutawatir ya Bukhari na Muslim tunaambiwa kwamba gogo la mtende jidhun nakhla alilokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilegemea kama ni mimbari yake lililia na kusikitika baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutengenezewa mimbar maalumu na kuanza kuitumia badala ya kuegemea gogo la mtende. Hana aljidhu haninan shadida, gogo la mtende lililia kwa sauti kubwa, hatta irtajja almasjidu, Watasaqata alghubaru min saqfihi, mpaka msikiti ukatikisika na kuangusha vumbi la dari la msikiti. Fanazala sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akashuka min almimbari, kutoka mimbar, wa dhamma aljid'a, na akalikumbatia lile gogo, hatta hada, mpaka likatulia. Gogo la mtende lililia kwa kuwa litakosa ukumbusho wa Al-Qur'an na waadhi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatalitumia gogo lile tena, basi litachanjwa na kuwa kuni za kupikia. Tunakumbushwa kwamba inna hadha aljid'a jamadun, gogo lile la mtende lilikuwa ni kitu kigumu, lakini kadhana ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lililia kuogopea kukosa waadhi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afala nahinu nahnu ilaihi, basi je, sisi binadamu wenye pande la nyama tu na damu katika kifua chetu hatui wenye kulilia ukumbusho na waadhi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Basi na kwamba wengi wetu hatuathiriki na Al-Qur'an, basi Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha, je, hawazingatii Qur'an au katika nyoyo zao kuna makufuli? Mbingu, ardhi, majabali, gogo la mtende na masahaba wakubwa wote nyoyo zao ziliathirika na Al-Qur'an. Je, nyoyo zetu zina makosa gani? Basi kwa ajili ya nyoyo zetu ziathirike na Al-Qur'an tunahitaji al-qira'atu sahiha, qiraa iliyo sahihi, alhifdhu, kuhifadhi Al-Qur'ani katika nyoyo zetu, watadabburu, na kuitafakari maana yake Al-Qur'an. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdik waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala sawabigh ni'amihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi as-sadati al-akhyar والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Kuna mtu mmoja alimshtakia sahaba Abdullah ibn Mas'ud kuhusu moyo wake uliojaa hofu na fadhaa, na Ibn Mas'ud akamjibu, utlub qalbaka fi thalathi mawatin, utafute moyo wako katika sehemu tatu. Inda samai alquran, ujaribu kutafuta moyo wako wakati wa kusikiliza Alquran, kama moyo wako utashtuka na imani yako itazidi. Au fi majalisi dhikri, utafute moyo wako katika vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama moyo wako utazidi utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na la tatu, au fi awqatil khalwa, utafute moyo wako katika nyakati unazokuwa chonjo peke yako, kama moyo wako utakuwa ni wenye kumtafakari Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sheitani atakusemeza ufanye maasi na fuska. Fa in lam tajidhu fi hadhihi almawatin, kama moyo wako hutauona, hutaupata, hutaujua katika mahali hapa matatu, basi fasalillaha an yamunna alayka biqalbin, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuneemeshe moyo mwingine, heart replacement, akupe moyo mwingine. Fa innahu la qalba laka, kwa sababu huo moyo uliokuwa nao sio moyo huo. Ni msiba mkubwa ikiwa tutafika katika hali kama hii. Wa anna Allaha amarakum bis-salati was-salami ala nabiyhi al-karim faqala fi muhkam at-tanzili inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارزقهم الفردوس الأعلى من الجنة، واجمعنا بهم في أعلى الجنان الخلد. اللهم اشف مرضانا ومبتلانا، اللهم اشف مرضانا ومبتلانا، وارحم موتانا، وبلغنا فيما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تفعلون. وأقم الصلاة.